Chama cha Walimu Tanzania CWT wilaya ya Morogoro kimesema pamoja na kwamba serikali kwa sasa inawapatia mshahara kwa wakati, lakini bado suala la upandishaji wa madaraja kwa walimu limekuwa na danadana. Wakizungumza katika mkutano wa kawaida wa viongozi wa CWT na wanachama ambao ni walimu kutoka wilaya ya Morogoro, mjumbe wa kamati ya utendaji ya CWT Taifa, Dina Mathamani, amesema kumekuwa na baadhi ya mambo bado wamekuwa wakiendelea kusigana na serikali ili iyatekeleze.
Walimu, tutekeleze wajibu wetu tukiwa na weledi wa kutosha kutoa maarifa ili tendo la ufundishaji na ujifunzaji uweze kuwa fanisi. Na sisi pia tunasisitiza hilo. Hata leo mwajiri angekuwepo hapa angeelewa vizuri kwamba sisi kama chama cha walimu hatuko tofauti wala si wapinzani. Tunasisitiza yale yale katika ufanisi wa kuhakikisha kwamba Tanzania yetu inakuwa na elimu bora, elimu bora itakayotupelekea katika uchumi mzuri tunapoelekea katika uchumi wa viwanda kama alivyosema rais wetu.
Walimu nao wakaeleza mazingira ya kazi katika maeneo yao namna yalivyo, huku mwenyekiti wa CWT wilaya ya Morogoro Mbaruku Chipeta akawapongeza walimu hao pamoja na kuwepo kwa changamoto.
Walimu wafanye kazi kwa bidii ili mambo yaende sawa, ili unapokwenda kwa mwajiri, unapomdai haki yako, ukitamka pale wilaya imekuwa ya kwanza ya pili, unamdai kifua mbele, kwa kuwa nyinyi mmetekeleza wajibu wenu. Kwa hiyo nihimize wajibu wa kufanya kazi.
Walimu ndo ajira pekee ya serikali ambayo tunajikuta ndo watu tusiokuwa na posho. Sisi tunasubiria mshahara mwisho wa mwezi, na kwa mazingira ambayo tunayoishi ya vijijini, manake hata ukitoka kazini cha kwenda kufanya kingine hakipo. Tangu sasa hivi tuna tangu 2016 walimu hatujapandishwa madaraja. Ina maana walimu wengi wanaidai serikali nyongeza ya mshahara, wanaidai serikali kupandishwa madaraja.
Huko mashuleni huko tulikuwa kwa watumishi wengi tunasubiri kwa kiu kubwa, yani tunasubiri kwa kiu kubwa hiyo mwezi wa 11, je, ikifika marekebisho yatafanyika? Lakini utendaji wa kazi hauzuiliwi na hizo changamoto, kwamba utendaji wa kazi uko pale pale, kazi zinafanyika ingawa changamoto bado.